Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mdogo wangu unafanya kazi nzuri, akaanza kunishauri nini. Yeah. Sasa kuna mtu alikuwa ananifuata, sijui kama ni kijana wake hivyo, akanishawishi. Yani nilipenda yeye anishauri nijue, akanionyeshe njia wapi pa kupitia. Nakifanya, nataka vijana wenzangu pia wajue kile ambacho nakifanya. Mimi ni kama nahubiria vijana wenzangu. Sasa siwezi kuhubiria vijana wenzangu na style nyingine tofauti, style kama hizi ya. Yani naona kama wako sahihi, lakini siwezi kuhukumu, Mungu mwenyewe ndo anajua kipi ambacho anakifanya. Lakini nikitazama tu naona kuna vitu baadhi havijakaa sawa.
Yes, we mpenzi mtazamaji wa BinaTV, ni siku nyingine kabisa ambayo tuna mibaraka mingi sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na leo tunakuletea exclusive interview na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anakuletea nyimbo za gospel kwa njia ya ile ni njia gani kwanza? Sije nikajikuta nimekuintroduce tofauti.
Ya, ni mziki wa gospel tu, yani tunafanya inaitwa gospel na gospel flavor.
Mimi nimesikia ile ni ya mapiano kabisa.
Ya, ni ya mapiano yani, ila tumefanya mapiano kwa ajili ya kutangaza kazi ya Mungu.
Au sio? Anaitwa DANNY. Kwa hiyo leo kwenye exclusive interview tutakuwa naye na atazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo kaa na sisi, na kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo sisi kila siku tunakuwekea hapo YouTube channel yetu ya BinaTV. Mambo vipi bro?
Safi, kwema, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Au sio?
Yeah.
Neema ya Yesu iko ndani mwako.
Amen.
Au sio?
Safi.
Ni ngumu sana kumuona kijana mdogo kama wewe na unamtumikia Bwana. Unadhani kwa nini inakuwa ngumu kwa vijana wengi kujitolea kwa ajili ya kumtumikia Bwana?
Ni kutokana na hali ya ujana ilivyo. Vijana wengi wanaona kwamba wakimtumikia Mungu ni kama wanafikiria labda wazee ndo wanaweza kumtumikia Mungu au watu wazima. Kwa hiyo wanaona kama ukimtumikia Mungu wakati wa ujana unakuwa unapoteza muda wako bure.
Kwa nini unadhani wanafikiria hivyo?
Ni kutokana na dunia sasa ilivyo. Yeah, ni kutokana na dunia sasa ilivyo. Wanafikiri labda kumtumikia Mungu ni kama unapoteza muda yani. Na ndio maana nimeamua kuja na kitu kipya kuwashauria vijana wenzangu.
Kwa wale ambao huenda wanakutazama kwa sasa hivi, labda tuanze sasa ujiintroduce kwa ufupi. Unajua mimi naweza kuwa nimekutambulisha ambavyo labda unajua labda mwingine anaweza asikujue vizuri. Nafasi kwako bro.
Yeah, naitwa DANNY Belteshazzar, napatikana hapa Dar es Salaam, Bezulis. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni mzaliwa wa Mwanza. Yeah.
Safi sana. Ilikuwaje sasa wewe kuingia kwenye muziki wa gospel na ulianza lini labda kuanza kumtumikia Bwana?
Nilianza muda mrefu lakini mwanzoni nilifanya kama utani, na maanisha kwamba nilikuwa sipo serious. Yeah, ndo ule ujana uliongea sasa, nilikuwa nafanya mambo ambayo sio. Na tuseme nilikuwa mwanamuziki, nilianza kuimba kanisani, baadaye nikajichanganya, nikaenda yani karaoke hizi nini, nikaanza baadaye nikaona hapana, hii sio njia sahihi, nikaamua kutumia sauti yangu kumtumikia Mungu.
Au sio?
Yeah.
Changamoto zipi sasa ambazo nadhani ulikutana nazo huko karaoke wapi ukaona acha nimrudie Bwana?
Yeah, kwa sababu kwanza tulikuwa tunaimba, tunafanya kazi, tunapata pesa, lakini pesa zetu zinapotea hivyo hivyo yani, yeah.
Nenda
Alafu hauna heshima yote mitaani, watu wanakuchukulia muuni tu, yeah.
tofauti na ukifanya kazi ya Bwana.
Tofauti na kazi ya Bwana. Lakini nilivyokuwa serious kwenye kazi ya Mungu, inanipa faida, na faida ni kwamba naheshimika na mtu ananiona niko serious, kijana mtulivu hivyo tu yani.
Huyu ndo kijana ambaye sema kama uliona post ambayo tuliposti kwenye ukurasa wetu wa Bina Update kuwa tutakuwa naye. Huyu ndo yule ambaye walikuwa na bifu zito sana na GOODLUCK GOZBERT. Kwa tukasema akifika leo tutaenda kumuuliza shida ilikuwa ni nini, kwa sababu mambo yalikuwa mengi na ikaonekana kwamba ulitoka Mwanza wewe kumfuata GOODLUCK ili akusaidie, lakini hapa mjini ni kama akakukimbia, ni kama hakukupa ule ushirikiano ambao mlikubaliana kutoka Mwanza. Hemu hii tuweke sawa bro, ilikuwaje?
Tuseme kumtegemea mwanadamu sio kitu sahihi. Kwa hiyo yeah, nilivyokuja hapa nilivyoona mambo hayajakaa sawa, niliamua tu kupambana mwenyewe hivyo. Yeah. Na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi napambana.
Lakini ilikuvunja moyo.
Yeah, inavunja moyo lakini nilijifunza kwamba sitaki kumtegemea mtu. Yeah. Lakini kuja kwangu hapa at least kumenipa nguvu ya kusogea.
Sogea.
Yeah.
Ilikuwaje? Labda mtazamaji wetu tusimwache njia panda, angependa kujua ilikuwaje kwanza, yani mlikuwa na makubaliano gani hapa? Nyosha tu maelezo wala usicheke.
Mi sikujua kama na tuseme kuna wimbo wangu nilipostigi, nikaongea naye, alinifuata yeye akasema hongera, vipi mdogo wangu unafanya kazi nzuri, akaanza kunishauri nini. Yeah. Sasa kuna mtu alikuwa ananifuata, sijui alikuwa sijui kama ni kijana wake hivyo, akanishawishi ili nije nini, lakini ilivyofika nikaona wako busy, so nikaamua kuendelea mambo.
Lakini inasemekana pia kuna kiasi ulimtumia, kwa maana akija akupe mwongozo, yani hakikisha hapa mjini wewe upate shida, unajua zile, lakini hata hicho kiasi pia hakukurudishia na pia kufanya kile ambacho mlikubaliana. Hii ina ukweli kiasi gani?
Hapana, sijafanya hivyo. Yeah, nilikuja tu kwa sababu ya kutaka, yani nilipenda yeye anishauri nijue, akanionyeshe njia wapi pa kupitia.
Basi sawa ndugu yangu, nimesikiliza nyimbo yako kwa makini. Ni nyimbo ambayo imetoka jana, lakini imekuwa na mapokeo makubwa, watu wameipokea kwa ukubwa zaidi mpaka ikanibidi mimi nikutafute kwa ajili ya kufanya na wewe interview ya leo. Nataka kujua kwamba kwa nini ulifanya AMAPIANO. Inaonekana AMAPIANO ni kwanza ni sound ambayo sio ya Kitanzania, ni ya South Africa, si ndio hivyo? Yeah. Lakini na pia umeifanya katika gospel flavor. Hii ina maana gani kwanza na kwa nini ulifanya hivi?
Kwanza niliangalia malengo yangu ni kumwimbia Mungu na neno la Bwana liwafikie watu, na mimi ni kijana, na kama tayari mimi ni kijana nampenda Mungu, kile ambacho nakifanya nataka vijana wenzangu pia wajue kile ambacho nakifanya. Ya, kwa mimi ni kama nahubiria vijana wenzangu. Sasa siwezi kuhubiria vijana wenzangu na style nyingine tofauti, style kama hizi. Ya. Kwa style kama hizi ndo unapenyeza humo humo ya ujumbe.
Ujumbe. Hiyo ndio ilikuwa lengo
Ya, hiyo ndo lengo kuu.
ambao wanazungumza kwamba wasanii wanaofanya AMAPIANO it means kuwa anaua muziki wetu wa Kitanzania. Wewe hili unalizungumziaje kwamba ile sound yetu ni kama inapotea kwa sababu ya kufanya muziki wa ambao ni wa watu wengine wa mataifa mengine? Ili wewe unalizungumziaje?
Hapana, haiwezi kupotea, haiwezi kupotea. Mziki ni mziki tu, hata nchi zingine wanafanya hivyo yani, yeah. Kwa hiyo ni mziki tu ambao tuseme ni wa Kiafrika. Yeah, ni wa Kiafrika, sio hata South hawajaanza yani. Na amapiano, nikifikiri historia ya amapiano, ni watu wa gospel ndo walianza. Yeah, ukiwa msikilizaji mzuri wa mziki, ukisikiliza kwaya kabisa za zamani zile za South Africa ndo alikuwa anapiga amapiano. Baadaye watu wa hivyo ndo wakae. Kwa watu wamekariri kwamba ni mziki wa kidunia, hapana. Amapiano ni mziki ambao umeanza watu wa injili ndo walianza na amapiano. Yeah.
Na kwa da pia nasikia pia uko chuo unachukua unasoma nini au unachukua kozi gani na vitu kama hivyo, pia mtazamaji labda angependa kukujua zaidi, unajua.
Nipo UDSM nasoma information technology. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Lakini pia muziki unafanya kama kawaida.
Nafanya kama kawaida.
Unamtumikia Bwana kama kawaida. Kwa kanisani pia unatimba
Ya, kanisani naimba, ni mwalimu pale, na pia
au unafundisha kwaya kanisa au
praise and worship. Yeah. Pia ni mwalimu wa taasisi mbalimbali, zaidi za watoto yatima nawafundisha. Yeah. Nishafanya.
sawa sawa.
Kitu kikubwa sana. Mi nadhani una enjoy sana interview yetu ya leo na DANNY, kwa nadhani tunazidi kuzungumza vitu vingi sana. Unadhani sasa hapo ulipofika mpaka sasa hivi nini kinapungua wewe kuwa DANNY yule ambao unataka neno lako liwafikie labda Watanzania wengi ama wote kwa ujumla? Unahisi nini ambacho kinakupungua sasa?
Kinachonipungua yani ya nahisi nguvu ya kushawishi. Ya nguvu ya kushawishi. Kwa nahitaji nguvu sana. Ya nguvu ya ushawishi ambayo itanifanya mimi yani kile ambacho kiko ndani yangu kuyafikia Watanzania wote. Yeah.
Safi sana. DANNY anahitaji nguvu kwa maana ya support yenu, kuendelea kudownload nyimbo yake, kuendelea kucheza pale ambapo unapata nafasi, lakini kingine pia anajishughulisha na vitu vingi sana. Ni mtu ambaye anadili na mambo ya kijamii zaidi. Kwa hiyo ukimsapoti yeye, umesapoti watoto yatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu, nadhani kitu kama hicho kama sijakosea. Swali jingine ambalo ningependa pia kukuuliza labda, kitu gani ambacho unaona kwamba hakiko sahihi kwenye gospel sasa, yani kwamba bana hichi naona kama watu wa gospel ni kama tuna kama hatuko sahihi. Kipi ambacho nakihisi wewe ambacho ungependa kushare pia na sisi?
Kwanza ni swali nzuri sana na nahisi kitu ambacho hakipo sahihi ni hatumaanishi tunachokifanya. Watu wa gospel tunaimba kama watu wa Bongo Flava. Ina maana hatupo serious, ina maana tunaimba tu ili mradi tuimbe. Hatujui kama sisi ni barua. Yeah, ni tofauti na watu wengine, sisi ni barua. So watu wengi ambao wanaimba gospel nafikiri wanafanya biashara. Yeah.
Kitu ambacho sio sahihi.
Hawamwimbii Mungu, kitu ambacho sio sahihi. Wakati ukiamua kuimba gospel wewe ni yani unamtumikia Mungu. Ni kama unahubiri neno kupitia uimbaji. Kwa nikichunguza waimbaji wengi ni kama ukiangalia kabisa hata historia zao ni kama ziko sawa.
Ni mwimbaji gani wa gospel ambao unaona huyu mimi simuelewi anachokiimba, yani huyu anafanya biashara kabisa, hata mmoja ama wawili,
Ni ngumu sana kutaja, sana.
lakini unawajua, ila unawajua kabisa.
Yeah, ni ngumu sana kutaja. Yeah. Wapo wengi tu ambao yani naona kama wako sahihi, lakini siwezi kuhukumu, Mungu mwenyewe ndo anajua kipi ambacho anakifanya, lakini nikitazama tu naona kuna vitu baadhi havijakaa sawa.
Sawa.
Yeah.
Wewe nadhani umeanza dini kipindi kile ambacho bado uko kwa wazazi na nini, na ambako umekuwa sasa hivi umekuwa wewe mwenyewe unaitumikia pia, unatumikia zamani kwa maana ya uimbaji, namna misa zilivyokuwa zinaendeshwa na nini, na sasa hivi utofauti uko wapi?
Mimi nahisi dunia inavyobadilika na mambo yanabadilika. Yeah. Zamani ni watu walikuwa wanaabudu kwa upole nini kwa unyenyekevu, lakini sasa hivi sijui ndo uzungu hata sielewi. Yeah.
Sasa hivi wanafanya nini?
Watu wanajali sana muda. Yeah, watu wanajali sana muda. Ina maana unaweza ukakaa kanisani akili ipo pale.
Akili haiko pale.
Yeah.
Yaani siamalize niondoke majukumu.
Yeah. Yeah, hivyo tu yani.
Basi sawa. Kazi imetoka mpaka sasa hivi una kazi ngapi labda ambazo ni official? Shache.
Mpaka sasa hivi tuseme ni tatu. Yeah, tuseme ni tatu, lakini ya leo ndo ni kwamba yani imekuwa kiofficial zaidi kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nafanya tu hivyo yani the way yani ilikuwa haijakaa sawa.
Kawaida.
Lakini sasa hivi watu walivyoona kwamba kuna kitu ndani yangu tukaamua kuwa serious. Yeah, kwa hii ni kazi yangu, hata mapokeo yake nimeyaona mazuri. Masaa 24 bado, lakini tushakuwa na viewers kama 5,000 hivi nahisi.
Sio kitu kibaya.
Yeah, kwa mimi ambaye bado na yeah, kwa namshukuru Mungu.
Una sawa sawa. Video tuitegemee lini ya hii nyimbo?
Imetoka tayari, nikwambia ipo tayari yani iko official video.
Video official video.
Yeah.
Safi sana. Amenyonga nani?
Yeah.
Audio ulifanyia wapi na video nani kafanya?
Audio nilifanya kwa Samuel Mo, yeah, na video ameshoot na ni producer na director Yosam Lioba.
Safi sana. Na mtu sasa akitaka kuzipata, yani kwa maana nani YouTube unatumia nani kwenye labda ya platform zote hizo, unajua anataka kusupport sasa au anataka kuisikiliza kwa mara ya kwanza ndo anakutazama, anaipataje?
Platform zote napatikana kwa jina la DANNY Belteshazzar. Ya YouTube, Boomplay, Spotify, Audiomack, zote yani napatikana
Na Instagram pia.
DANNY Belteshazzar hivyo.
Safi sana.
Yeah.
Kama una jambo ambalo unahisi kwamba au sema leo nikikutana na BinaTv lazima nitashare na watu, kuwashauri vijana wenzako na vitu kama hivyo, na muda wako hapo.
Yeah, nashukuru sana kwanza BinaTv. Nafikiri wimbo wangu umeusikia.
Yeah.
Nimesema kwamba wasalimie. Nimekuja na wasalimie kwamba nilitaka kumaanisha kwamba kuokoka sio ujinga, na ukimtumikia Mungu kama kijana sio kwamba umezeeka na sio kwamba utakuwa maskini. Tukiangalia maandiko yanavyosema kwamba hapa duniani kuna uzima na mbinguni kuna uzima wa milele. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu utapata uzima wa duniani na uzima wa milele. Yeah. Na nikisema kwamba kwa Yesu kuna raha, watu wengi wanafikiri labda ukija ukiokoka leo ndo unapokea mipesa nini. Hapana. Bali ukija kwa Yesu, raha iliyo ndani ya Yesu unaheshimika kwanza. Yeah. Unaheshimika, watu wanakuchukulia kama kijana mtaratibu, ya kijana mcha Mungu ambaye ametulia. Na nafikiri ukiwa uko serious na kile ambacho unakifanya utaona matunda yake. Yeah. Na huwezi kuhangaika. Sidhani kama kuna mtu ambaye yuko sahihi akiomba kitu kwa mtu anaweza kumnyima.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo
Una unapata opportunity nyingi ukiwa kanisani pia, kwa maana ya fursa.
yeah. Yeah, mimi mwenyewe nina experience ndio maana nasema hivyo.
Kabisa.
Yeah. Nilivyokuwa huko yani unaweza ukapata shida, si fulani wewe.
Kabisa, mtu anakupotezea.
Lakini ikiwa hapa watu wanaona niko serious kijana. Yeah.
Anajua ni kijana ambaye hata kama namkopesha anakopesheka huyu, atarudisha, sababu Mungu yupo ndani yake.
Yeah. Lazima anakopesheka. Yeah, na kutokana na kile ambacho unakipokea kila siku kanisani kwa mafundisho kinaendelea kukujenga.
Kabisa.
Yeah. Kwa ndo hivyo, hakuna mafundisho, yani hakuna kitu kizuri kama kuwa na ufahamu wa kimungu.
Kabisa.
Yeah. Ndio kitu ambacho nataka kushare na vijana wenzangu. Kwa hiyo wasalimieni watu wote, waambie kwamba Yesu anaweza huko. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana, asante kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Au sio?
Asante.
Nadhani umeenjoy sana interview na tumeachwa na neno la kujifunza kwamba ukiwepo ndani ya Yesu kuna vitu vingi utavipata kama opportunity kama kijana, kwa sababu utaaminika zaidi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamtumikia Bwana. Hata tabia zako pia nadhani zitakuwa ni za kimungu Mungu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.